Ukraine imesema makombora ya hypersonic ya Urusi yasiyozuilika yamerushwa usiku kucha na kwamba umekuwa ni siku mbaya zaidi kwa nchi hiyo ya Ukraine. Licha ya kutumia makombora yaliyotoka nchini Marekani ya ATACMS pamoja na kutumia makombora mengine ya masafa marefu yaliyotoka nchini Uingereza yaliyotengenezwa na Uingereza na Ufaransa ya Storm Shadow, Ukraine imesema makombora ya hypersonic yasiyozuilika ya Urusi yalirushwa usiku kucha na kuleta uharibifu mbaya zaidi nchini humo. Jeshi la Ukraine lilisema liliharibu baadhi ya makombora ya hayo ya hypersonic, lakini kimsingi ni makombora ambayo si rahisi kuyazuia. Urusi ilirusha makombora hayo kama sehemu ya kuhakikisha inaendeleza operesheni yake ya kijeshi. Ukraine ilisema kuwa Urusi ilirusha makombora 8 ya KH-47M2 Kinzhal na kombora moja la 3M22 Zircon kama sehemu ya shambulio lililoanza Jumamosi usiku na lilikuwa na makombora 210 na ndege tofauti tofauti zisizokuwa na marubani, makombora ambayo hadi usiku wa Jumatano yalikuwa yakirindima ndani ya ardhi ya Ukraine. Ukraine imepewa mifumo kadhaa ya ulinzi wa anga ambayo inasema inaweza kuangusha baadhi ya makombora ya hypersonic ya Urusi, ikiwa ni pamoja na SAMP-2 iliyotengenezwa na Ufaransa na yale ya Kiitaliano na betri ya MIM-104 Patriot iliyotengenezwa nchini Marekani. Kiev iliomba mara kwa mara wafuasi wake wa magharibi mifumo hii zaidi ya kulinda nchi kutokana na mashambulizi kama yale ya mwisho wa juma ambayo yalileta uharibifu mbaya hasa katika miundombinu ya umeme ambapo nchi nzima karibia umeme ulikatika kutokana na mashambulizi hayo yaliyoshambulia katika gridi ya taifa. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba uwezo wa Ukraine wa kudungua silaha za hali ya juu za Urusi ni mdogo sana, ikiwa ni pamoja na makombora ya kujieleza yenyewe unaweza kuzipa Kiev na NATO akili kubwa. Hii ni mifumo ya juu ya makombora kati ya kundi la silaha ambalo wakati mwingine huelezewa kama silaha kuu za Putin. Wakati makombora ya hypersonic ya Urusi hadi sasa yakiwa yanafikia katika hali ya wasiwasi kwa watu wa Ukraine, msisimko wa Kremlin wa kutoweza kuzuilika viwango vya uvamizi wa Ukraine kwa silaha hizi bado ni vya chini ikilinganishwa na zana zingine kama vile drones na makombora zaidi ya kitamaduni ikionyesha changamoto. Kamanda mkuu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi alifichua mnamo Agasti kwamba Urusi ilikuwa imerusha makombora 111 ya Kinzhal tangu kuanza kwa vita mnamo Februari 2022 na kwamba Kiev imeweza kuangusha 28 tu kati ya makombora hayo. Kiwango cha kuzuia ni sawa na asilimia 25 tu. Syrskyi alisema Urusi imetumia kombora la Zircon mara 6 pekee. Mabomu mawili kati ya hayo yalidunguliwa huku mengine manne yakipiga shabaha za raia. Kulingana na vyombo vya habari vya Ukraine, takwimu za kukatiza kwa makombora haya zinaonekana juu zaidi sasa, lakini kidogo tu. Taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia na taasisi ya utafiti ya Ujerumani inabainisha kuwa data ya viwango vya kuzuia makombora ya hypersonic ni ndogo sana, na ikiwa Urusi itaamua kutumia makombora haya ni wazi italeta uharibifu mkubwa ndani ya Ukraine. Hata hivi, inadaiwa kwamba Urusi haikutaka kutumia makombora haya mara kwa mara, na ndio maana mpaka wakati huu yametumika karibia makombora 111 tu, na kwamba wakati huu huenda kutokana na Ukraine kurusha makombora yao yaliyotoka nchini Marekani ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow, huenda ikaamua kurusha tena makombora haya ya Kinzhal ambayo yanadaiwa kwamba ni hatari na si rahisi kuyazuia. Ukraine inadai kiwango cha asilimia 25 ya kuzuia kwa makombora hypersonic ya Kinzhal na Zircon, lakini vyanzo vya Ukraine pia vinaonyesha kuwa uingiliaji kama huo unahitaji salvo kurusha vizinduzi vyote 32 katika betri ya mtindo wa Kimarekani ya Patriot ambayo imeshindwa kuyadungua makombora hayo ya hypersonic ya Kinzhal na yale ya Zircon. Haijulikani ni jinsi gani hali hiyo inaweza kuwa ya kawaida, lakini madai yaliyoripotiwa yanaonyesha kuwa mashambulizi haya yanaweka mkazo mkubwa kwa ulinzi wa anga wa Ukraine ambao tayari ulikuwa na matatizo na uwezekano wa kumaliza betri zote bila hakikisho la mafanikio inaangazia zaidi umuhimu wa ulinzi wa anga. Makombora ya Lockheed Martin ambayo inafanya kazi kama vile Patriot hivi karibuni ilitangazwa kuwa inajiandaa kuongeza tena uzalishaji wa viingilio vya PAC-3 huku kukiwa na mahitaji yanayoongezeka. Basi mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.